Naam, karibu katika The Flash inayokujia moja kwa moja kupitia Chomoza Digital, na kama wewe sio mwanafamilia wa The Flash, basi karibu kuungana nasi nawe uwe miongoni mwa familia ya The Flash. Majina yangu naitwa Glauben Clement, nipo na Evans Kaz. Naam, tunakwambia kama huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe hapo chini, share kwa wingi, acha comment yako inapobidi, lakini mwambie jirani na rafiki na ndugu ya kwamba The Flash ndio sehemu pekee ambapo utapata kuelimika, utapata kupata maarifa na kuyajua mengi. Karibu.
What up? Hii ni The Flash kama ambavyo Glauben amesema, siku nyingine tena ambayo sisi pamoja na wewe tunakutana hapa kwenye kijiwe cha Mastori ya Town. Bwana, jana tulizungumza juu ya haki za wanaume hasa pale ambapo wanakutana na masuala ambayo yanaleta sintofahamu ama yanakuwa yanaleta shida katika masuala mazima ya jinsia.
Hawapati, yani hawapati usaidizi.
Yes, usaidizi.
Bwana.
Sasa leo tumewageukia dada zetu maarufu kama dada wa kazi wa majumbani ambao wamekuwa ni sehemu ya familia, lakini wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha baadhi ya mambo kwenye familia yanaenda kama ambavyo wenye nyumba ama viongozi wa familia wanatarajia yaende. Madada wa kazi wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kutekeleza majukumu ya kifamilia, lakini kwenye kuangalia familia pale ambapo walezi ama viongozi wa familia wanakuwa hawapo. Na moja kati ya jukumu kubwa ambalo wanalifanya ni kuhakikisha malezi ama uangalizi wa watoto wa familia husika yanakuwa sawa.
Sawia.
Yes. Sasa je, mchango wao huu mkubwa ambao wanauonesha kwenye baadhi ya familia nyingi sana ambazo zimekuwa zinaitumia huduma yao kwa nafasi yao kama wasaidizi wa nyumbani, wanalipwa kulingana na huduma ambayo wao wanaitoa, wanapata haki zao za msingi, stahiki zao za msingi exact, au haki zao zinalindwa?
Stahiki.
Unaelewa vizuri? Kwenye mitandao ya kijamii juzi kati hapa nimeona kuna video imesambaa ya bosi ambaye ni baba wa familia akiposti video ikiwa inamuonesha binti wa kazi namna ambavyo anaishi na mtoto, wazazi wakiwa hawapo. Video ile inamuonesha binti akiwa chumbani akiwa na mtoto ambaye mtoto alikuwa anafanya vurugu ambayo ilimsababisha binti wa kazi kumfunga miguu mtoto. Ilivyopostiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wana react na moja kwa moja kumwataka binti huyo kulingana na tabia kitendo kile cha ukiukaji wa mwenendo wa kazi yake.
Kitendo.
Umeelewa eh? Na wengi walikuwa wakisema kwamba ni ishara za unyanyasaji wa mtoto kwa sababu huwezi kumfunga mtoto miguu na kadhalika na kadhalika. Lakini wapo ambao walikuja pia kwenye comment pale na kutoa maoni yao kuwa kwa nini CCTV camera imefungwa eneo la faragha la binti huyo wa kazi. Kwa sababu video inaonyesha binti wa kazi akiwa chumbani, umeelewa, chumbani kwake ambapo alikuwa amekaa na mtoto, na tukio hilo alilifanyia humo ndani. Sasa CCTV camera ilisaidia kudaka tukio hilo. Sasa watu wanahoji kwa nini CCTV camera imefungwa eneo la faragha la binti huyo. Si umeelewa vizuri? Sasa wengi wametoa mitazamo yao, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama ni win to win situation, kwamba mkosa amekosewa na mkosewa amekosea pia. Umeelewa vizuri?
Kosa amekosewa.
Amekosea. Yaani mkosa amekosewa na mkosewa amekosea.
Amekosea.
Sio, umeelewa vizuri?
Naleta mezani hapa.
Okay. Hili swala bwana, anasema ukiona mwenzio ananyolewa zako tia maji, usichekelee wala usikimbie, zilainishe ili mkasi ukiwa unapita bwana usiache maumivu.
Tia maji.
Okay, hawa dada wa kazi ni kweli wanatusaidia majumbani mno na wana roho za utu, umeona, lakini inategemeana na wewe namna unavyoishi. Mimi nitakwambia kitu kimoja ndugu yangu Evans kilichonikuta nyumbani. Binti yangu pale ni mdogo, alikuwa na umri mdogo bado. Basi unajua kile chakula ambapo wamempangia mtoto asubuhi atakula hivi, mchana sijui atapata samaki amechemshwa na nini. Unaacha vitu sawa kwa dada na kwa mtoto, lakini kwa sababu mtoto anahitaji formula tofauti na mtu mzima, kwa hiyo dada nafikiri alikuwa anaingia tamaa. So kuna jirani yangu aliniambia kwamba oya G, kuna 1 2 3 4 5. Mimi nilichukulia kawaida tu kwamba bwana wadada wana mambo mengi, unajua, kwa sababu mama mtoto hashindi nyumbani, anashinda kazini, baba mtoto anashinda kazini, tunarudi usiku, tumebaki na dada, dada ndo anabaki na mtoto muda wote. Kwa hiyo sasa yule jirani yangu akaniambia, bwana, kuna cameras, zile spy camera unaweza ukaweka kwa ajili ya usalama wa nini, wa mtoto. Huo unaangalia kila kitu kinachoendelea. Evans, amini usiamini, nilichokiona nilisikitika kwa sababu yule dada nilikuwa nampenda kama mdogo wangu. Umeelewa? Tarehe zake zikifika, hela yake ngwe amepata. Ushaniona? Mama mtoto anaenda kufanya shopping, anamchukua mdogo wake, wanaenda wanafanya shopping. Anataka kwenda saluni, ataenda na mdogo wake, atamtengeneza nywele. Ilifika stage mpaka tukawa tumemtafutia nini? Shule. Ushanielewa?
Okay.
Kwa hiyo unatoa yote hayo, lakini alichokuwa anakifanya kwa mtoto, malipo kwa mtoto ni tofauti. Kwa sasa hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe ya ndani. Ushanielewa? So mimi naona wewe bwana kuweka CCTV kamera alikuwa yupo sahihi kwa sababu ya usalama. Mambo mengi yanatokea Evans, tumesikia watoto wamechomwa mikono, watoto sijui wamefanyiwa nini, vitu vya ajabu. Na ni mdada ambaye unakuta umekaa naye for ages, amekuwa kama mdogo wako.
Sawa.
Yeah.
Wakati mambo mengi yakiwa yanaendelea ya watoto kuchomwa, watoto kulawitiwa, watoto kutumikishwa kingono, watoto kunyanyaswa na kunyanyapaliwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili, ni wakati huo huo pia zipo video zinasambaa ama zinasambazwa na baadhi ya watu wenye nia mbaya kuwachafua watu wakionekana wakiwa uchi, wakiwa faraga. Umeelewa vizuri? Hivyo vyote ni vitendo ambavyo vinaendana kwamba ni vitendo vya kikatili na ni vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kijinsia.
Haki.
Umeelewa vizuri? Sasa mimi nahoji, dada wa kazi akiwa nyumbani peke yake anakuwa huru akijua kwamba mimi nipo peke yangu. Tulizungumzia hasa hili la chumbani. Yuko huru pale, ni chumbani kwake. Anatoka kuoga, anavua nguo zote, anabadilisha nguo. Umeelewa vizuri? Wakati mwingine yupo chumbani kwake, anajua nipo mwenyewe, anavua nguo. Umeelewa vizuri? Je, kuna video ngapi zimetazamwa bila hiari ya huyu bidada akiwa katika mazingira ya utupu?
Ya faragha.
Umeelewa vizuri? Uwaga mnawaza kama wenye nyumba au wazazi wenye watoto kwamba je, mnatunzaje miiko ya faragha ya mtu binafsi yeye, kwa sababu pale kushuhudia utupu wa mtu bila ridhaa yake ni kuushusha utu wake. Je, utu wake umelindwa? Ni haki mtu kushutiwa video bila yeye kujua akiwa mtupu?
Evans, dunia imekimbia sana.
Imekimbia sana.
Akiclaim kwamba zile video zake pengine una sababu zako za msingi. Umeelewa vizuri? Wapo watu ambao wanatumia video za watu kwa ajili ya kujitosheleza kihisia. Umeelewa vizuri?
Sasa hapo
Akiclaim kwamba video zake zinatumika katika mazingira kama hayo, atakuwa amekosea.
sasa hapo
Akiclaim kwamba video zake zinaweza kuja kuvujishwa kwa ajili ya maslahi mapana ya muhusika ambaye anamiliki CCTV camera, atakuwa amekosea.
Sasa hapo bwana,
Akiclaim kwamba ananyanyaswa kijinsia kwa sababu anashutiwa video za utupu akiwa hajui, atakuwa amekosea. Iko wapi haki yake ya msingi kutunza faragha ya kwake binafsi na utu wake iko wapi?
sasa ndugu yangu Evans, kama nilivyokuambia dunia imekimbia sana. Lakini pia tabia ya kwako itadetermine matendo yako. Umenielewa? Kama mimi Glauben hapa, si ndio? Nina tabia za kuvujisha privacy za watu, basi nitafanya hivyo. Lakini kama ni kwa ajili ya usalama, nyumba ngapi zimewekewa cameras? Na mimi nafikiri sio kwamba huyo mwenye nyumba alikuwa na hajui athari ya kuweka kamera kwenye chumba cha mtu, lakini ambacho nakiona mimi ni kwamba kuna asilimia, not vizuri hapo, kuna 80% kwamba mtoto wao pia anatumia hicho chumba na huyo dada. 80%.
Yule mtoto mdogo sana hawezi kuwa anatumia kile chumba.
Yes. Kaka, kuna 80%.
Yeah.
Kaka, aogopa sana mtu anapoweka ulinzi, si ndio? Kwenye sehemu ambapo kuna mali yake. Ogopa sana. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka kamera kwenye chumba hicho kama hakuna kitu cha thamani.
Yeye alichokuwa analinda nini?
Ndo kama hivi sasa.
Yeah?
Ndo kama hivi vivyo.
Alikuwa analinda mtoto huku akiwa anamchungulia.
Of course. Achungulie. Sasa ile ni situation ishatokea.
Yaani wewe unamlinda mtoto wako ukiwa unadhalilisha utu wa mtu. Is it calm?
Kwenye kuzalilisha utu wa mtu hapo, hicho ni kitu kingine.
Yaani wewe video zake, videos unataka uje kushuhudia matukio ya mtoto wako akiwa the whole day ameishije na binti, si ndio?
Yeah.
Wakati huo binti ana daily routine yake, anatoka kuoga, atakuja, atavua nguo, atakuwa mtupu, atabadilisha hivi, anachukua.
Kwani unaangalia chumba kimoja kaka?
Eh?
Unaangalia chumba kimoja?
Target si.
Ukiwa unaangalia chumba, ukiwa unaangalia chumba kimoja, manake wewe pia tabia yako nimesema.
Ngoja kwanza. Target is
Basi
Target umesema kuna 80% kwamba mtoto alikuwa anaishi kwenye kile chumba na 100% za binti kukitumia kile chumba kwa sababu ni chumba chake.
kile chumba of course ni chumba chake.
Mind you, yule mtoto ni mdogo sana, hawezi kuwa analala mule. Anashinda mule kama sehemu ya maisha yake kwa sababu wazazi wake wanakuwa hawapo na kwa sababu binti ndo chumba chake.
Hawa.
Kwa hiyo daily routine ya binti yote, activities zote zinafanyika mule ndani. Umeweka CCTV camera. What for? Ukija kuchunguza matukio ya mtoto wako kwa siku nzima, hautakutana na matukio ya binti kubadilisha nguo. Hautakutana na matukio ya binti kutoka kuoga kurudi nyumbani, kurudi chumbani.
Anyway, tuifanye hivi.
Weka komenti yako hapo mdau.
Kwa kuwa huu mjadala utaenda kwa muda mrefu sana. Wazazi wengi wanasikiliza, wanafuatilia The Flash. Unaweza kutuambia, je, ni sawa kuweka kamera kwenye chumba, kwenye vyumba, si ndio, vinavyokaa hawa ndugu zetu wanaotusaidia kutulelea watoto wetu?
Mimi ngoja sasa ni summarize. Sawa? Kwa mtazamo wangu mimi. Sawa? Mimi waga nasema chochote unachofanya ndicho utachofanyiwa. Sawa? Hilo la kwanza. The way unaishi na mtu, kuna asilimia kubwa na yeye kuishi hivyo na wewe. Ukimtendea mtu wema, obviously utarudi wema. Ukimtendea mtu ubaya, bila shaka utarudi ubaya. Kwa cha kwanza ambacho mimi nakitazama ni wazazi wenye nyumba, wenye familia waishi vizuri sana na hawa watu ambao wanawasaidia majukumu ya kushinda na watoto wao majumbani, kwa sababu unavomtreat vizuri ndivyo atavoishi vizuri na mtoto wako.
Huwezi ukamlipa 30,000 mtu anayeishi na roho. Umeelewa vizuri? Huwezi ukamlipa 30,000 mtu anayeishi na roho ya mtu.
Na roho.
Sawa? Huwezi ukawa unamgombeza, unamwekea chuki, unamwekea kisirani mtu anaishi na mtoto wako, kesho hautakuwepo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sawa, ni kuangalia ni namna gani ambavyo tunawachukua watu ambao tunawaamini. Sawa? Unaweza usishinde na usichukue mfanyakazi, lakini ukachukua familia yako, ukaishi nayo nyumbani, wakakusaidia wakati wewe upo, wenyewe wakawa responsible kwa ile jukumu. Umeelewa vizuri? Lakini kitu kingine ambacho cha mwisho kabisa ni kwamba mkosewa akakosea. Sawa? Na aliyekosea amekosewa. Sahihi hapo?
Hapo nimekusoma.
Yani ni 50 to 50. Lile tukio kwa mtazamo wangu mimi hamna mwenye haki. Dada kazingua, lakini pia baba mwenye nyumba kazingua.
Kachoma.
Kwa hiyo hata linavyokuja katika swala zima la kimaadili, mmoja atakuwa amekosea lakini na mwingine kakosea, kwa sababu tukio ndo ameshuhudia lile, lakini kamera ipo muda mrefu. Kwa hiyo kuna mangapi ya binti ambayo huwa wanayachora tu na wamekausha.
Na wamekausha. Yeah.
Umeelewa vizuri bwana?
Sahihi kabisa mtu.
Weka comment yako hapo chini tuambie wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili jambo ambalo bila shaka umelishuhudia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni The Flash ya Chomoza Digital. Mimi naitwa Evans, nilikuwa na Glauben. Till next week.